One News TZ tunaendelea kukupa update kwa kile ambacho kinaandikwa na kusemwa kuelekea katika pambano kubwa kabisa la HassanMwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, ambapo pambano lake limetajwa kufanyika mwezi Septemba tarehe 3 mwaka huu jijini Liverpool, Uingereza. Atapigana na Liam Smith. Kumbuka Liam Smith ambaye ni mkali wa nchini Uingereza mwenye umri wa miaka 33 anatarajia kuwa katika mji wake kushindana mbele ya mashabiki wake baada ya mchezo mzuri dhidi ya Jesse Vargas Aprili mwaka huu huko New York. Kwa upande wa HassanMwakinyo akiwa ugenini mara baada ya pambano lake lililofanyika hapa nchini Tanzania dhidi ya Idongo, huku akiwa na rekodi nzuri ya kufanya vizuri huko Uingereza, maana mwaka 2018 alimchapa vizuri na kumtandika haswa katika KO ya raundi ya pili bondia kutoka katika nchi hiyo Sam Eggington. Anarejea katika mji wake mbele ya mashabiki wake baada ya mchezo mzuri dhidi ya Jesse Vargas Aprili mwaka huu huko New York City. Kumbuka HassanMwakinyo ni bondia mwenye nyota 3.5 kutoka hapa nchini Tanzania. Ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 38 kwa hapa nchini Tanzania katika uzito wa Super Welter. Kidunia ni bondia nambari 37 kwa sasa kati ya mabondia 1946. Ameshapigana jumla ya mapambano 22. Kati ya mapambano 22, mapambano 20 ameshinda, huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili, huku pambano moja akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27. Kwa upande wa Liam Smith, yeye ni bondia mwenye nyota 5. Ni nambari 1 nchini kwao Uingereza kati ya mabondia 137, na kidunia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 1946. Amepigana jumla mapambano 35, ameshinda mapambano 31, 18 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano matatu, moja kwa KO. Ana umri wa miaka 34. Liam Smith ni bingwa wa zamani wa uzani wa light middle wa WBO. Amekuwa ni bondia bora duniani na atakuwa na matumaini ya kuendeleza harakati zake za kuwania taji la pili la dunia atapopigana na HassanMwakinyo. Imeandikwa katika moja ya chanzo cha habari ambacho nimekisoma, kimeandika kwamba Liam Smith atalazimika kuwa makini na panchi pamoja na nguvu za HassanMwakinyo. Kwa hiyo wamempa tahadhari kwamba inambidi Liam Smith aangalie uwezo mkubwa wa HassanMwakinyo katika pambano hilo. Mbali na pambano hilo lilikopigwa katika uwanja wa MS Bank Arena, kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi pale Dan Azeez atapokuwa akipambana na Shakan Peters. Lakini kuelekea katika pambano hilo la HassanMwakinyo, mkurugenzi mtendaji wa Boxer ambaye ndio wanamsimamia Liam Smith anaitwa Ben Shalom, yeye ametoa maoni yake kuelekea katika pambano hilo na kusema kwamba wanatarajia kwa bondia wao, yani Liam Smith, kufanya vizuri katika pambano hilo. Mkurugenzi huyo mtendaji wa kampuni ya Boxer inayomsimamia Liam Smith amezungumza na kusema kwamba walikuwa na furaha kwa kumsajili na kumsainisha Liam Smith katika kampuni yao, hivyo kutakuwa ni jambo zuri zaidi kwake kufanya vizuri katika mechi hiyo ya kwanza chini ya usimamizi wao, na ukizingatia atakuwa katika jiji lake na nyumbani kwao Liverpool. Mkurugenzi huyo Ben Shalom anasema kwamba Liam Smith ni mtu mwenye malengo na anataka kushinda taji la pili la dunia, na kuna mapambano mengine makubwa yatakuja kwake akifanya vizuri katika pambano hili la HassanMwakinyo. Kwa hiyo ni kitu kingine cha kuzingatia hapa kwa HassanMwakinyo, kwa maana kwamba kampuni yake inahitaji iwe isiwe ashinde katika pambano hilo. Mkurugenzi huyu Ben Shalom wa Boxer ambayo inamsimamia Liam Smith anaendelea kusema kwamba Liam yuko katika hali bora zaidi katika maisha yake ya ngumi na atasaini madili mengi endapo atashinda pambano hili dhidi ya HassanMwakinyo. Na anasema kwamba mashabiki wa jiji la Liverpool watakuwa na raha kwa Liam Smith ataporudi kupambana na HassanMwakinyo na kufanya vizuri. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mkurugenzi huyo anavyopigia chapuo bondia wake Liam Smith kushinda pambano hili ili kampuni ya Boxer iweze kusaini madili mengi na bondia huyu pale tu atapompiga HassanMwakinyo. Kwa hiyo Ni pambano ambalo linaangaziwa kwa hali ya juu kwa vigogo hawa wa ngumi duniani. Lakini pia nimesoma maoni mbalimbali juu ya wachambuzi wa masuala ya ngumi. Nilikuwa namsoma katika maoni yake mhariri wa michezo kutoka huko Ulaya Sergei Loktev, pia aliandika utabiri wake kuelekea katika pambano hili kubwa kabisa. Yeye alisema kwamba kati ya Mwakinyo na Liam Smith, aliulizwa swali hilo, nani atashinda katika ukurasa wake, na akasema kwamba Liam Smith na Hassan Mwakinyo wataleta upinzani mkubwa katika pambano hilo na ni ngumu kutabiri nani kati yao mabondia hao wawili atashinda katika pambano hilo kubwa kabisa. Lakini kwa mbali akasema kwamba Liam Smith atashinda kwa uamuzi wa pamoja wa majaji, yani uamuzi wa point, lakini si kwa knockout. Kwa maana kwamba kutokana na maoni haya ya mhariri huyu wa michezo, itambidi Hassan Mwakinyo afanye juu chini, amchape kwa technical knockout Liam Smith au KO ili aweze kujihakikishia ushindi mkubwa na jadidi kabisa. Yote kwa yote, kutokana na maoni hayo, nakaribisha pia maoni mengine, tujadiliane kwa pamoja katika sehemu comment hapo chini kujua nini maoni yako na wewe kutokana na kile ambacho kinazungumzwa kuelekea katika pambano hili kubwa kabisa la Hassan Mwakinyo na Liam Smith. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe, kwa sasa tunapatikana katika mitandao Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tufate kwa jina la 1news Tz. Na nikukumbushe tu, tutaendelea kukupa update kuelekea katika pambano hili mpaka siku ya Septemba 3 yenyewe itapowadia, pale Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka Tanzania atapozichapa na Liam Smith jijini Liverpool, Uingereza.